Kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula achangamka baada ya chama hicho kumteua kuwa mgombea wake wa urais katika uchaguzi mkuu ujao. Si hayo tu, vigogo wa OKA wakiongozwa na Gideon Moi wasema kuwa watabuni serikali. Na je, ulimuona lini Dzipapa, yaani Chirau Ali Mwakwere? Haya yote ni katika makala ya Mirindimo na Paul Nabiswa.
Makofi! Makofi! Makofi!
Chama cha Simba kilidhania kuwa atakayeleta mabadiliko tu chamani ni Seneta Moses Masika Wetangula.
Aha!
Wenzake wa OKA walikuwepo na pia kumhakikishia kuwa wapo pamoja naye katika safari ya kuelekea Ikulu. Mwenzao Gideon Moi alikuwa akajigamba awali kwamba ni wazito eti.
Hao ndio waongozi ambayo heavyweights ile wanachezanga kwa Premier League. Hapana wale wengine wanabahatisha ile ligi ndogo.
Haya, turudi Bomas. Wetangula hana raha na kundi la kina Wafula Wamunyinyi na sasa ananena kwa lugha.
God knows how to make it difficult for them to go anywhere. And he has truly made it difficult for them to go anywhere.
Hili jina la Mungu kalitaja mara kadhaa.
Hana description nyingine, Mungu ni Mungu, mlinda vyote.
Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi,
Wenzake wakajiachilia ndani ya imani.
Na Mungu wa mbinguni.
Eliya, Eliya akawaambia watu, mwagenieni mimi.
Akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu.
Akachukua majiwe 12 akaanza kujenga madhabahu. Ati nini?
Na OKA yenyewe wanadai ni gari kubwa.
Tuko na Jirongo huko ndani. Tuko na rais mtukufu hako hapa na sisi. Raila Amolo Odinga hako na sisi. So nikieleza nyinyi, sisi ni watu rahisi. Nyinyi unaona unapima hii watu ni lightweight kweli? So wakati nyinyi nafanya hesabu yenyu, fanyeni kwa makini. Na nzuri huko na profesa hapa.
Ila Gideon Moi pia alitukumbusha kale ya Wetangula na ulimi wake mtamu.
Walifanya mengi na ndugu yangu. Iko story moja ningependa niwaeleze. Weta sijui alidanganya ndugu yangu, wakaenda paka Tanzania atukutafuta nini gold. Wakasanya pesa kidogo kidogo, wakakimbia paka Tanzania to trade in gold. And they told us at Ngojeni, we will change your lives. Ninangoja paka leo maisha ibadilike.
Naye naibu rais William Ruto alikuwa kwingineko na kujipigia debe kuwa mtetezi wa wanyonge.
Hiyo mpango tunasema ya bottom up. Tunaanza na hawa vijana ambao hawana ajira.
Dzipapa ambaye akapotea siku nyingi alikuwa na ya kwake kumhusu Ruto.
Sisi vijana, nyinyi wengine, nyinyi analog, sisi digital. Vijana wote wakaruka digital, digital, hata hajui maana yake nini. Kashinda. Hivi sasa mbinu nyingine imekuja. Mimi maskini, mimi nilitembea bila viatu. Kwani wewe peke yako? Reserve kote walikuwa hawana viatu. Mimi nilipata shida sana mimi. Hata pia niliuza mahindi, afadhali au mahindi, wengine walikuwa hata hawana ya kuyauza.
Na ipo hoja ya kumtimua Ruto Jubilee, japo anadai kuwa ilimezwa zamani na ODM ya baba ambaye alikuwa kasafiri katika milki za Kiarabu.
Jubilee tayari iliisha na wao ndio walimaliza. Si hawa watu wote wanajifanya bado wako Jubilee, si wameshahama wameenda ODM.
Tumalize na miondoko tofauti ya Bomas ambayo pia ina densi ya chini kwa chini.
Paul Biswa, Mirindimo.